Tulikuwa tukidai haki baadhi ya maeneo kwa nguvu zisizohitajika nguvu, msipunguze kitu. Ikatokea bahati mbaya na serikali nayo ikatumia nguvu mahala pasipohitajika nguvu. Mimi ndio maana namuelewa sana huyu mama. Narudi nyuma, sisi watu rudi nyuma na tuweni wa kweli. Mimi narudi nyuma. Waislamu walipoandamana, tunasema bata ukimuona katika kilele cha mbuyu hajakaa mwenyewe, kawekwa. Ukimuona bata juu ya kilele cha mbuyu kawekwa. Ukisikia kuna maandamano kama serikali, na tunaiomba serikali, tunaiomba serikali, tunaiomba serikali. Maandamano yana viongozi, waitwe viongozi wazungumze nao, tatizo nini? Hivi kweli serikali iweze kupigana na raia wake? Waislamu wameumia, nguvu kubwa serikali ilitumia. Inagombana na mtu kama Sheikh Ponda, inagombana na mtu kama ndugu yangu kakaangu Mazinge, Mzee Riko. Kumbe serikali ilikuwa inatakiwa iwaite viongozi ikae nao. Mkuu wa jeshi wa polisi gonga butu wao. Na huku kuna wengine wasiowapenda Waislamu ndio wana switch tu, sawa sawa, kamu wao, kamu wao. Yani ilikuwa serikali haifikirii. Nasema ukweli wazi. Mama hongera sana, kwa sababu haya yanayofanyika, ingekuwa kama wale jamaa, kuna watu saizi viwete. Tuwe ni wa kweli. Kama ingekuwa waliopita, baadhi yao, sio wote, baadhi yao hawa wengine saizi viwete, wengine kalu. Maana yake wechukua baadhi ya maneno, mtu anasema rais mwizi, rais hana uwezo wa kufikiri. Hana uwezo wa kufikiri maana yake nini? Hana akili. Lakini yupo mpaka leo anakula wali kwa nazi, hana wasiwasi, kamwita rais hana akili. We wajomba wale uwaambie.